Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihil amin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Fabarakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Ndugu Islam, ikiwa tuko katika tarehe 19 ya mwezi mtukufu wa Rajab mwaka wa 1445 sawia na tarehe 31 mwezi wa kwanza mwaka wa 2024, biidhnillahi azza wa jalla tutaendelea na risala yetu Akhtau fil Aqidati li fadilati Sheikh Al-Allama Abdul Aziz Ibn Baz rahimahullah. Katika kikao cha jana tulitaja kosa la tatu. Nalo ilikuwa ni duau al-amwati wal-ghaibina wal-jinni wal-asnami wal-ashjar wan-nujum, ni kule kuwaomba maiti na kuwaomba wafu na kuwapelekea dua na kuwapelekea maombi. Kadhalika pia vile vile walghaibina, na wale watu ambao kwamba wako mbali, ambao kwamba hata wanapoombwa hawasikii, na kuwaomba majini na masanamu na miti na nyota na kuwataka msaada wakati wa shida na matatizo, kadhalika pia vile vile na katika majanga. Ili jambo jana tuliona kuwa ni shirki, ni shirki ambayo kwamba inamtoa mtu katika Uislamu. Na pia vile vile tuliona kuwa hii ni dini ya jahilia, ni dini ya wale watu wa jahilia, washirikina wale waliotangulia, ndio ilikuwa wakiyaomba yale masanamu, ilikuwa wakitaka msaada kwa yale masanamu na kutaka shafaa, na pia vile vile kutafuta ponyo kwao na kufanya wasila nao. Kwa hivyo ni jambo la makosa, Waislamu wafaa wajiepushe nalo. Na jambo hili tulisema ni sawasawa na wale wenye kuyaabudu yale makaburi vile wanavyofanya na kuyatukuza makaburi na wale wafu. Tumesema kitendo chao ni sawa sawa na kile kitendo cha washirikina waliotangulia, hamna tofauti. Kwa hivyo hivyo wanavyofanya ni shirki kama walivyokuwa wakifanya wale, kama Allah azza wa jalla alivyoelezea katika Qur'ani. Asema Sheikh rahimahullah baada ya jambo la tatu, rabian, jambo la nne na kosa la nne ambalo kwamba wengi katika Uislamu hutumbukia ndani yake, alhalifu bighairi llah. Alhalifu bighairi llahi ni kuapa kwa asiyekuwa Allah azza wa jalla. Mtu akaapa na jina la asiyekuwa Allah, akaapa na kiumbe katika viumbe vya Allah azza wa jalla. Kalhalifi bin nabii sallallahu alaihi wasallam, kama vile mtu kuapa kwa mtume au kuapa na mtume. Ili jambo utalipata na utalisikia kwa wengi katika watu. Tuweza kuapa akasema wa nabii wa rasulillah, hii makosa. Hii ni makosa. Mtu kuapa afaa ape kwa jina la Allah azza wa jalla peke yake, asiape na jina la mtume ama mamake ama babake. Hii ni makosa. Kwa hivyo mtu kuapa afaa ape na Allah peke yake. Kalhalifi bin nabii sallallahu alaihi wasallam au bighairihi minan nas, ama kando na mtume katika watu. Ni makosa mtu kuapa na mtume na asiyekuwa mtume, mtu kuapa na walii, mtu kuapa na sharifu, mtu kuapa na babake na mamake, ni katika makosa. Kadhalika pia vile vile walhalifi bil amana, na mtu kuapa na amana. Na hapa na amana, mtu kuapa na nini? Na amana. Akasema wabil amana wal amana, kuapa kwa nini? Kwa amana. Pia vile vile mtu kuapa kwa haki, kama wale wanavyosema haki ya Mungu. Sasa hii makosa. Maana haki ya Mungu nini? Ni ibada, na ibada ni katika viumbe, matendo ambayo kwamba tuyafanya. Kwa hivyo ni makosa mtu kuapa na amana, ama mtu kuapa na haki, ama mtu kuapa na ibada, ni makosa.
Wa kullu dhalika min almunkarat wa min almuharramat ashirkiyya, na yote haya katika viapo, ima mtu kuapa na mtume ama kuapa na asiyekuwa na mtume, ima ameapa na babake ama mamake, ama ameapa na amana ama ameapa na haki, yote haya au yote hayo ni katika munkarat na ni katika mambo ya haramu ambayo kwamba yanaingia katika shirki. Kwa hivyo ni makosa kabisa mtu kuapa na asiyekuwa Allah. Liqauli nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa kauli ya mtume sallallahu alaihi wasallam, dalili ni kauli ya mtume aliposema, man halafa bi shay'in duna Allahi faqad ashrak, anayeapa na kitu chochote, anayeapa na chochote asiyekuwa Allah azza wa jalla, faqad ashrak, itakuwa ameshirikisha. Man halafa bi shay'in, yule ambaye kwamba ataapa na kitu chochote, duna Allahi, pasipo na Allah, faqad ashrak, itakuwa ameshirikisha. Kharajahu al-Imam Ahmad rahimahullah an Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu bi isnadin sahih. Kwa hivyo hadithi ni hadithi ya Umar bin al-Khattab, amepokea al-Imam Ahmad rahimahullah, sema Mtume, man halafa bi shay'in, atakayeapa na chochote na kitu chochote, duna Allahi, pasipo na Allah, faqad ashrak, basi hakika ameshirikisha. Wa akhraja Abu Daud wa Tirmidhi bi isnadin sahihin an Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhuma, hadithi nyingine kutoka kwa Abdullah ibn Umar mtoto wa Umar ibn al-Khattab, عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال, mtume yosema katika hadithi Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, man halafa bighairi llahi, atakayeapa na yoyote mwenye kuapa kwa asiyekuwa Allah, faqad kafar au ashrak, amekufuru ama ameshirikisha. Kwa hivyo yule ambaye kwamba ataapa kwa jina la asiyekuwa Allah azza wa jalla, kwa jina lisilokuwa la Allah azza wa jalla, faqad kafar au ashrak, itakuwa amekufuru ama ameshirikisha. Wa thabata anhu sallallahu alaihi wasallam annahu qala, na pia vile vile imethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa amesema, man halafa bil amanati falaysa minna, yoyote ambaye kwamba ataapa na amana, falaysa minna, si katika sisi. Ina maana hayuko katika uongofu wetu, hayuko katika mafunzo yetu na sunna zetu, si katika sisi. Maana amana ni kiumbe, kama vile vile pia tulivyosema kuwa huquq, haki ni viumbe, kadhalika ibadat pia vile vile, mtu hafai kuwapa na ibada, wala mtu hafai kuwapa na amana, wala mtu hafai kuwapa na kadhalika pia vile vile na yoyote asiyekuwa Allah azza wa jalla. Wal ahadithu fi dhalika kathira, na ahadith katika hilo, yani katika hili jambo ambalo kwamba tulielezea kukatazwa kuapa kwa asiyekuwa Allah azza wa jalla ni nyingi sana, ikiwemo ni hizi ambazo kwamba tumezitaja. Tumetaja takriban hadithi ngapi? Tatu, zenye kukataza mtu kuapa kwa asiyekuwa Allah azza wa jalla. Walhalifu bighairi llahi min ashirki al-asghari inda ahli al-ilmi, na kule kuapa kwa asiyekuwa Allah azza wa jalla, mtu akaapa na kitu chengine, akaapa na kiumbe katika viumbe vya Allah, ni ushirikina mdogo kwa wanachuoni. Kwa hivyo asili ya kule kuapa na asiyekuwa Allah ni ushirikina mdogo, lakini hubadilika ikawa ni ushirikina mkubwa. Hubadilika ikawa ni ushirikina mkubwa ikiwa yule ambaye kwamba yuamwapia yuamtukuza kama anavyomtukuza Allah azza wa jalla. Sasa hii itakuwa ni kufuru na ni shirki moja kwa moja. Kwa hivyo huku kuapa kwa asiyekuwa Allah hubadilika kwa ushirikina mkubwa katika hali hii ambayo kwamba tumefanyaje, tumeelezea, ikiwa yule mwenye kuapiwa ni mwenye kuadhimishwa na kutukuzwa kama anavyotukuzwa Allah ama zaidi kama wanavyofanya hawa, hii ni shirki. Sasa falwajib, kwa hivyo jambo la wajibu, alhadharu minhu, ni kutahadhari kutokamana kule kuapa kwa asiyekuwa Allah azza wa jalla na jina lisilokuwa la Allah azza wa jalla. Wa huwa wasilatun ila shirki al-akbar, na huku kuapa huku kumapia asiyekuwa Allah azza wa jalla ni njia ya kumfikisha mtu katika ushirikina mkubwa. Ndio maana Mtume akakataza.
Kwa hivyo kule kumwapia asiyekuwa Allah ni njia ya kumfikisha mtu katika ushirikina mkubwa. Wa hakadha qawlu, na pia vile vile qaul ma shaa Allahu wa shaa fulan, katika al-alfadh ashirkia, yale matamshi ya kishirikina na yale maneno ambayo kwamba yana kitu katika ushirikina ndani, ni mtu kusema ma shaa Allahu, anapotaka Allah, wa shaa fulan, na fulani. Haya si maneno mazuri, ni katika al-alfadh ashirkia, ni katika matamshi na maneno ya kishirikina ambayo kwamba Muislamu afaa ajiepushe nayo. Kadhalika walaula Allahu wa fulan, lau si kama Allah na fulani. Wa hadha min Allahi wa min fulani, na hili ni kutokamana na Allah na fulani. Asa maneno kama haya ni maneno ya kishirikina, Muislamu hafai kutamka maneno kama haya. Kwa hivyo maneno kama haya ni maneno ya kishirikina. Sababu gani? Haya maneno yana kule kumsawazisha Allah azza wa jalla nani na huyo fulani ambaye kwamba ni katika viumbe vyake, ushamweka katika daraja moja na nani? Na Allah. Masha Allah, wanapotaka Allah, wa shaa fulani na fulani. Ina maana uunganisha matakwa ya Allah na matakwa ya nani? Ya kiumbe wake. Hii makosa, hii ni makosa. Maana matamshi kama haya ni matamshi ambayo kwamba hupelekea katika ushirikina, ushirikina mdogo, lakini humfikisha mtu katika ushirikina mkubwa. Na njia yoyote ambayo kwamba inampelekea mtu katika shirki, ile njia yafaa ifungwe. Mtume alikuja kufunga njia kama ile. Ndio maana huko nyuma tulielezea Mtume alikataza watu kujenga katika makaburi, yani kujenga misikiti ama kutia makaburi wapi? Misikitini. Mtume li jambo likataza. Sababu gani? Ni njia ya kuwafikisha watu katika ushirikina na watu kuanza kuabudu yale makaburi. Kwa hivyo lolote ambalo kwamba litatufikisha katika ushirikina limefungwa, sheria imekuja kulifunga na kule kulizuia, na mtu afaa tahadhari nalo na kule kujiepusha nalo. Wa kullu ma afdha lahu fayuhramu jazman wa hadha ma alayhi uqsimu wa kullu lafdhin awhama at-tashrika fahdharhu la tantiq bihi bifika la yukranu al-khaliqu bil makhluqi fi lafdhin biwawi al-jam'i batan fa'rifi. Wa kullu ma afdha lahu fayuhramu, lolote ambalo kwamba lapelekea katika ushirikina basi limekatazwa, linakuwa ni haramu, limekuwa ni haramu. Jazman wa hadha ma alayhi uqsimu. Wa kullu lafdhin awhama at-tashrika, na tamshi lolote ambalo kwamba ladhanishia ushirikina ndani. Ina maana tamko kama lile unapolitamka la ashiria kana kwamba kuna shirki mle ndani. Wa kullu lafdhin awhama tashrika fahdharuhu la tantiq bihi bifika, tahadhari usilitamke kwa mdomo wako kama matamshi haya, masha Allahu wa shaa fulani, wamsawazisha Allah na fulani katika mashia, laula Allahu wa fulani, wamsawazisha Allah na fulani, hadha min Allahi wa min fulani. Wa kullu lafdhin awhama tashrika fahdharhu la tantiq bihi bifika, tamko lolote ambalo kwamba limekusanya ibara za kishirikina ndani yake na kule kudhaniwa ushirikina ndani yake, fahdharhu la tantiq bihi bifika, tahadhari usilitamke kwa mdomo wako. Kwa hivyo si sawa sawa mtu kusema matamshi kama hayo. Walwajib, jambo la wajibu, an yuqala, ni aseme ma shaa Allahu thumma shaa fulan, ma shaa Allahu thumma shaa fulan, atumie thumma badala ya kutumia wau. Tumeelewana? Maana wau katika lugha kazi yake ni kukusanya na kule kusawazisha na kukijalia kitu hukumu moja. Asa ni makosa kumsawazisha Allah na asiyekuwa yeye katika mashia, kumkusanya Allah na mwingine katika mashia. Unapotumia wau wa kusanya. La yukranu al-khaliqu bil makhluqi fi lafdhin biwawi al-jam'i battan fa'rifi. La yukranu al-khaliqu bil makhluqi fi lafdhin, hakusanywi Allah na kiumbe fi lafdhin, katika tamko, katika tamshi. La yukranu al-khaliqu bil makhluqi fi lafdhin biwawi al-jam'i, kwa kutumia ile wau ya jam'i ya kukusanya. Biwawi al-jam'i battan fa'rifi, kabisa kabisa usifanye jambo kama hili. Masha Allahu wa shaa fulan, laula Allahu wa fulan, makosa. Hadha min Allahi wa min fulan, makosa. Walwajib, jambo la wajibu, an yuqal, ni mtu kusema ama ni isemwe ma shaa Allahu thumma shaa fulan, atumie thumma. Maana thumma ina maana gani? Ina maana kule kuchelewesha, ni Allah mwanzo watake, alafu yale mashia ya kiumbe ina maana yanafuata mashia ya nani? Ya Allah azza wa jalla. Ma tashauna illa an yasha Allah.
Hii ndio maana nzuri. Lakini ile maana ya kwanza ile masha Allahu wa fulan, kuna ushirikina ndani, ushirikina mdogo. Na huu ushirikina mdogo waweza kumpelekea mtu katika ushirikina mkubwa. La yukranu al-khaliqu bil makhluqi fi lafdhin biwawi al-jam'i battan fa'rifi. Maana kama tunavyosema wao katika lugha ni ya jamu. Limutlaq al-jam'i biwawin qad utif hatta li jam'in wa li ghayatin urif, wa thumma lilmuhlati wat-tartibi wal fa'u litartibi wat-ta'qibi, kama wanavyosema nuha wanachuoni wa nahwu, wasema limutlaq al-jam'i biwawin qad utif, ina maana wao hukusanya, hatta li jam'in wa li ghayatin urif, wa thumma lilmuhlati wat-tartibi, thumma yaonesha muhula, yani Allah alafu baadaye ndio fulani, anapotaka Allah mwanzo alafu fulani. Lakini ukisema masha Allah wa fulani, ina maana huyo fulani ushamweka sawa sawa na nani? Na Allah azza wa jalla. Hii inaingia katika shirki. Wa thumma lilmuhlati watartibi wal fa'u litartibi wattaqibi. Kwa hivyo mtu kutumia thumma, au mtu kusema laula Allahu thumma fulan, si wa fulan, au hadha min Allahi thumma fulan, lima thabata anhu sallallahu alaihi wasallam annahu qala. Sababu gani mtu kusema hivi masha Allahu thumma fulan, laula Allahu thumma fulan? Hilo limethibiti kwa mtume, maana mtume alikuwa akiwakosoa masahaba wake. Mmoja katika masahabi anaposema masha Allahu wa shi'it, mtume ambia la, usiseme hivyo. Ndio mmoja katika masahaba mtume alimwambia aj'altani lillahi niddan, hivyo wanifanya mimi mshirika pamoja nani? Na Allah. La, usiseme hivyo. Mtume asema la taqulu, msiseme masha Allahu wa shaa fulanun, walakin qulu, lakini semeni masha Allahu thumma shaa fulanun. Masha Allah, masha Allahu thumma fulanun, ina maana anapotaka Allah kisha fulani. Ina maana kwanza ni mashia ya Allah ndio yanatangulia, yako mbele, alafu ndio mashia ya fulani. Lakini usawazishe mashia ya Allah ni matakwa yake na matakwa ya fulani, hii inakuwa ni makosa. Hilo ni jambo la nne. Qala rahimahullah khamisan ta'liqu tamaimi. Tatizo lingine, tatizo la tano na kosa la tano ambalo kwamba wengi katika Uislamu wametumbukia, hasa hili wengi wametumbukia huku kwetu Uswahilini huku ndio mambo yenyewe haya. Ta'liqu tamaimi, kuangika mairizi. Ima mtu akafungwa ile jirizi katika shingo ama katika mguu ama katika mkono, kwenye kiuno, kama vile wanavyofanywa nani, watoto wadogo, watoto wachanga. Utapata mtoto Uswahilini na kikamba hapa, ima kile kikamba ni kikamba cheusi ama mvishwa jibangili hapa. Ile jibangili lina maana yake, ni tamima ile, ni irizi. Kwa hivyo kuangika haya matamima, kadhalika pia vile vile na mairizi, kama ninavyowaambia, hili jambo ni jambo ambalo kwamba limeenea Uswahilini. Usiulize jambo hili. Sasa watu wafaa watanabaishwe, wajiepushe na jambo kama hili. Walhuruz, kadhalika pia vile vile kuangika mairizi, ima mtu kuangikwa ni mashanga, kwa njia yote ile ambayo kwamba ile irizi imetengenezwa, ama kadhalika pia vile vile mapete yale, mtu akavaa mapete kwa lengo hilo la irizi. Walhuruzi min al-izami au alwada'i au ghairi dhalik. Kwa hivyo hilo tamima ima ni ya kikamba ama ni irizi imetengenezwa kutokamana labda na mifupa, imeunganishwa unganishwa mifupa pale, imefungwa fungwa. Awil wada, wada ni ile sheli, si unajua sheli ile ya baharini, sijui itwaje Kiswahili ile sheli ile patikana baharini, hasa ndio hiyo wada au ghairi dhalika. Na kando na utapata haya huwa yatumiwa wakati kule kutengeneza tengeneza haya mairizi, ama wengine watumia mashanga. Watusamma tamaim, hasa haya huitwa nini? Tamaim, mairizi hayo. Kwa hivyo ni makosa mtu kuangika haya mairizi, maana yale mairizi yanapoangikwa huwa kuna itikadi fulani pale wanaitakidi, kama vile mtoto anapofungwa irizi waitakidi kwa ile irizi inamzuia kutokamana na nini? Na kijicho, kutokamana na hasad. Hasa ni makosa.
Waqad qala sallallahu alayhi wasallam, tumesema man ta'allaqa tamimatan fala atamma Allahu lahu wa man ta'allaqa wada'atan fala wada'a Allahu lahu wa man ta'allaqa tamimatan faqad ashrak. Kwa hivyo ile ambaye kwamba ataangika ilo jirizi kwa malengo fulani, Allah asimtimizie hayo malengo yake. Ina maana Allah afanyeje? Amlipe kinyume chake. Kwa hivyo ni makosa kuangika mairizi. Na mwisho wa hadithi Mtume asema kuwa man ta'allaqa tamimatan faqad ashraka, na yule ambaye kwamba ataangika jirizi, ama atalifunga kwenye mkono wake, ama ni kwenye kiuno, ama ni kwenye shingo, ama ni mguu, basi huyu ameshirikisha. Waqala sallallahu alaihi wasallam, na pia Mtume yosema inna ruqa, hakika mazunguo ya kichawi, ruqya zile za kichawi. Inna ruqa, yale mazunguo ya kichawi. Na haya mazunguo ya kichawi kuna baadhi ya watu ambao kwamba hunyoshwa vidole kuwa mwalimu wanayafanya. Usikia yule mwalimu yule afanya haya mazunguo ya kichawi. Watamaima, na hayo mairizi hayo. Watiwalata, na tiwala shirkun. Tiwala ni aina fulani ya uchawi ambayo kwamba hufanywa, ni ule uchawi wa kimapenzi. Ima ni mume amfanyia mke yule mke ampende zaidi, ama ni mke yamfanyia mume yule mume ampende zaidi. Tiwala. Sijui itwaje kutiwala. Hivyo nilivyoelezea. Huo uchawi wa mapenzi huo. Mtu enda kumfanyia labda ni mara nyingi ni wanawake. Yule mwanamke enda kumfanyia yule mume wake labda ana wake zaidi ya wawili, atakaye ndo apendwe zaidi. Mzee aitwaje bana? Hasa ndio hiyo sasa. Kwa hivyo ni ushirikina. Wa hadhihi al-ahadithu ta'ummu al-huruza wat-tamaima min al-Qur'ani wa ghairihi. Na hadithi imeenea. Hadithi imekataza irizi, ima ni irizi ya kamba tu, ama ni irizi ya mashanga, ama ni irizi ya hizo shells, ama pia irizi ya Qur'ani pia ni makosa. Ni vipi hiyo? Mtu akachukua karatasi akaandika aya, alafu akachukua labda ni kigozi akafunga pale, tia ndani ya kigozi, alafu na kamba kaa anavaa hapa. Kwa hivyo pia hii inakuwa nini? Inakuwa ni makosa. Ile irizi mtu kujibandika na kule kulivaa ni haramu, ima ni ya Qur'ani ama si ya Qur'ani, ni makosa. Maana hadithi hii imeenea, inna ruqa wa tamaima. Tamaima ni mairizi yote, ima ile irizi imetengenezwa na Qur'ani, imetengenezwa na kigozi, sijui kigozi cha nini kile, makosa. Hamna mtu kujifunga mairizi kama hayo. Wewe bali umtegemea Allah, umwombe Allah azza wa jalla akulinde, watakaolindwe na kigozi na kikamba na kikaratasi. Sasa kikamba kitakulinda vipi sasa? Kwa hivyo hata hiyo irizi inapotiwa Qur'ani mle ndani, inapotengenezwa na Qur'ani, ima ni aya zimeandikwa zikafungwa, mtu akavalishwa katika mkono wake ama katika mguu wake, ni makosa. Maana dalili imekuja kuenea. Lianna ar-rasula sallallahu alaihi wasallam lam yastathni shay'a, Mtume hakuondoa chochote katika irizi. Hakusema msifunge irizi isipokuwa irizi ya Qur'ani. Irizi ikitengenezwa na Qur'ani hiyo sawa sawa, hamna shida kufunga. Mtume hakusema hivi, Mtume amekataza zote. Ina maana hata ile irizi inapofungwa na inapoandikwa aya za Qur'ani pia inakuwa ni haramu vile vile. Na pia wali anna ta'liqa tamaimi min al-Qur'ani, na pia mtu endapo atafunga irizi ambayo kwamba imetengenezwa na Qur'ani, wasilatun ila ta'liqi ghairiha, ila ta'liqi ghairiha, inakuwa ni njia ya mtu kufunga nyingine. Maana wewe utafunga Qur'ani, mwingine una yule amfunga, hatofunga Qur'ani, ataenda kutafuta nyingine sasa ya kigozi, sijui kigozi cha papa ama kigozi gani huo, sijui kigozi gani kilotengeza irizi huo. Akifunga hapo weza kumuona mtu hapo yule takbira tul ihram, Allahu akbar, kinyanyua hivi, uona jidude hivi la nyingine kubwa ya mfunga hapa hivi. Sasa hii ni shirki. Ama hujaona mzee? Wako mtu Allahu akbar. Sasa huyu ajielewa maana ya Allahu akbar. Allahu akbar alafu mfunga irizi. Wewe umheshimu Allah, umtukuzi Allah. Laiti kama Allah angelikuwa mkubwa kwa wewe usingefunga ile jidude hapo. Ungemtegemea yeye peke yake, wewe wategemea kamba sasa irizi. Eti mtu yategemea kamba ifanyeje imuokoe, imlinde. Alafu kama yuenda kuoga ile irizi wafanyaje? Aivua ama yuifunga? Sasa kwa nini waivua ama uifunga? Si uiache. Iweza kujihifadhi, sina kuhifadhi wewe, iache yenyewe ijihifadhi na maji, mtu yuivua. Kwa hivyo kuangika mairizi Katika mwili, ima ni katika shingo, ama ni katika mkono, ama ni kiuno, ama ni mguu, ni makosa. Ima hirizi ni hirizi ambayo kwamba imetengenezwa na shanga, ama ni kamba, ama ni bangili, ama ni pete, ama pia imetengenezwa na nini? Na Qur'ani. Zimechukuliwa aya za Qur'ani zikaandikwa pale. Hii pia ni makosa vile vile. Zimechukuliwa aya zikaandikwa pale zikafungwa, mtu akapewa, ni makosa. Sababu gani? Hadithi imeenea na imekanusha zote na kule kukataza zote. Wahdhar hudita min at-tamaimi mutlaqan hatta wa in kanat min al-Qur'ani li'umumiha a'ni nususi wa hakadha, li'umumiha a'ni nususa wa hakadha, saddu dhara'i hadhihi wajhani wa kadhaka khashiyatuna dukhulaka fil khala famna hudita qala'ida ash-shaytani, famna hudita qala'ida ash-shaytani. Wahdhar hudita min at-tamaimi mutlaqan, tahadhari na mairizi yote, hata wa in kanat min al-Qur'ani, hata ile irizi inapotengenezwa na Qur'ani. Kwa ajili gani? Li'umumiha a'ni nususa wa hakadha saddu dhari'ati hadhihi wajhani. Sababu gani? Dalili imetaja na kule kukataza irizi zote. Wala mtume hakusema irizi ya Qur'ani si mbaya mtu aweza kujifunga, la, imekataza, dalili imekataza irizi zote. Wakadhaka khashiyatuna dukhulaka fil khala famna hudita qalaida shaytani. Na pia mtu kufunga irizi ya Qur'ani atampatia ujasiri mwingine kwenda kufunga irizi nyingine. Unaona huyu mfunga ya Qur'ani, wacha mimi niende katika nyingine. Yaruhusiwa, siona yule mfunga, yeye ataenda kutafuta nyingine atafunga. Kadhalika pia vile vile mwenye kuifunga irizi ambayo kwamba imeandikwa Qur'ani pale ndani, ataingia chooni nayo, itakuwa yofanyaje? Aidhalilisha Qur'ani, ingia na aya za Allah chooni. Sasa hili jambo si la sawa, makosa. Kwa hivyo irizi kwa sampuli zake zote jiepushe nazo. Fawajaba man'u aljami', yawajibika kukataza zote. Saddan lidhara'i ya shirki, kwa ajili gani? Kuzuia zile njia ambazo kwamba zawafikisha watu katika ushirikina. Wewe unapofunga Qur'ani, mwingine ataenda kufunga sijui ya kigozi cha nini, mwingine ataenda kufunga ya kijanga. Kwa hivyo sheria imekataza kwa ajili gani? Kufunga njia zenye kupeleka watu katika ushirikina. Wa tahqiqan litauhid, na kule kuihakiki tauhid. Tauhid yako haiwezi kuhakiki kama wafunga mairizi, itakuwa si mtu wa tauhid. Wa amalan biumumi ahadith, na pia vile vile kufanyia kazi kule kuenea kwa ahadith. Ahadithi zimeenea kukataza irizi zote, wala ahadithi zijasema kama ni ya Qur'ani basi yaruhusiwa mtu kutumia, la. Katika hadithi, inna ruqa watamaima watiwala shirkun illa ruqa fa inna ar-rasula sallallahu alaihi wasallam istathna minha ma laysa fihi shirkun, isipokuwa ruqya. Ruqya mtume ameruhusu ile ambayo kwamba itakuwa haina ushirikina ndani. Aliposema inna ruqa, kuwa mazunguo hayafai, kinachokusudiwa ni mazunguo ya kichawi. Lakini mtume katika hadithi nyingine alisema hamna ubaya kwa ruqya ambayo kwamba ndani yake hamna shirki, fanyeni, wafaidisheni watu kupitia ruqya, hamna shida kwa hili. Lakini ruqya za kishirikina, mazunguo ya kishirikina na ya kichawi, haya yamekatazwa. Kwa hivyo mtume za sallam amelivua na kule kulitoa lile ruqya ambalo kwamba litafanywa kulingana na sheria ilivyoelekeza. Lakini ikiwa ruqya litafanywa kwa misingi ya kichawi, ruqya kama lile linakuwa nini? Linakuwa ni haram. Inna ruqa litaingia hapa. Faqala sallallahu alaihi wasallam, mtume sema la ba'sa birruqa ma lam takun shirkan, hamna tatizo wala hamna ubaya katika ruqya ambayo kwamba itakuwa hamna shirki ndani yake, hamna shida, watu wafanye wafaidishane katika ruqya madamu itakuwa ile ruqya ina shirki. Waqad raqa sallallahu alaihi wasallam ba'd ashabi, na mtume aliwafanyia baadhi ya maswahaba wake ruqya, na pia mtume alifanyiwa ruqya na nani? Na Jibril. Faruqa la ba'sa biha, kwa hivyo ruqya haina shida ikiwa itafanywa kwa misingi ya kisheria, hamna shida. Lakini ruqya inapofanywa kwa misingi ya kichawi, basi ruqya kama hii inakuwa ni haramu. Na ruqya ambayo kwamba itafanywa kwa misingi ya kikhurafi, kama wale waenda kwao kusomea ruqya kwambia lete mchele, haya mchele ngwa nini bana kwa ruqya? Una nini mchele? Ama usikia lete kuku, kuku ana nini? Wapi na wapi ruqya na kuku? Ruqya gani hiyo ambayo kwamba mtume alikuwa akiomba kuku? Asa ujue huyu si raqi, huyu ni mchawi mwenye kuambia lete kuku, lete mbuzi, lete mchele, ama njoo na nazi. Sasa nazi zina nini? Zile nazi kuna kazi huwa. Ile ruqya ikishamaliza kusomwa, wavunje ile nazi katika kizingiti cha ukuta. Nazi ile kipasuka hivi, ikilala, sijui wakwambia sasa madamu hii nazi imelala, basi aliyekuroga nani? Ni mwanamume.
Ama ile nazi ikifanyaje, ikifunika hivi, vile vipande vikianguka vikifunika hivi chini, wakwambia alikuroga hapa ni mwanamke. Sasa hii ni shiriki. Sasa hizi ruqya kama hizi ndio ruqya ambazo kwamba Mtume alizikataza aliposema inna ruqa wa tamaima wa tiwala shirkun. Kwa hivyo ukienda kwa msomaji, mfanyaji kisomo, ukisikia kwambia lete mchele, lete kuku, lete nazi kwa taka kupikwa huko ujue leo. Maana zile nazi utaziacha pale, uendi nazo. Mchele utauacha pale, kuku. Ama wengine wafanye israfu kabisa. Ule mchele ukishamaliza waambao uende ukautupe katika njia panda, uende ukauache katikati, uende sehemu ambayo kwamba kuna njia panda, enda kulia na kushoto, ule mchele uache pale katikati. Alafu amwachia nani sasa? Ama kuna wale wengine ujue usiku kutapikwa wali wa nazi pale na kuku na mchuzi wa kuku. Asa haya ni mambo ya kishirikina. Ruqya kama hizi ndio zile ambazo kwamba Mtume amezikataza. Kadhalika kwenda kwa waganga, kwenda kwa wachawi. Kwa hivyo ruqya ikiwa nzuri, fahia min al-asbab ash-shar'iyyah, ni katika sababu za kisheria. Idha kanat min al-Qur'ani al-Karim, ile ruqya inapofanywa kupitia Qur'ani, mtu akasomewa Qur'ani, akasomewa dua mpaka akapoa biidhnillah, maana Qur'ani ni dawa. Wa nunazilu min al-Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin. Shifa yapatikana katika Qur'ani, na Qur'ani ni rahma, kuna dawa. Kwa hivyo mtu anapokuwa mgonjwa asomewa Qur'ani, suratul Fatiha, asomewa ayatul Kursi, hii ni sawa sawa. Lakini ile ruqya ya kichawi na ruqya ya kishirikina makosa, ama mtu kwenda kwa mganga makosa. Kwa hivyo si sawa sawa mtu kwenda kwa watu kama hawa, iti walimu, watabibu, aenda pale ndio kufanywa ruqya. La, hao ni wachawi, ni waganga, wala si matabibu, wala si walimu, wala si watu wa visomo, wala si wasomaji ruqya. Hawa ruqya yao ni ruqya ya kichawi, ni wachawi. Wasihru shirkun wasawahiru hadduhum qat'u ar-riqabi bidarbatin bisinani wakadhalika al-kuhanu fahdhar minhum la ta'tihim fahumul hatitu dani falain atita musaddiqan falkufru dhahabat salatuka ajruha mi'atani. Kwa hivyo hawa wachawi usiwaendee, hawa washirikina hawa wenye kusoma visomo vya kishirikina usiwaendee, maana ukiwaendea unapowasadikisha katika yale yao na ule uchawi wao na ushirikina wao, ushaingia katika ukafiri. Na kule kuwaendea tu na kwenda kuwauliza, ukataka kujua eti unaenda kuwauliza, adhabu yako wewe swala zako siku 40 hazitokubaliwa. Falainatita musaddiqan falkufru au dhahabat salatuka ajruha mi'atani, swala zako 200 hazitokubaliwa. Ina maana swala za siku 40 utaswali hazikubaliwi, waswali tu peke yake, lakini upati thawabu, haupati thawabu yote. Sababu gani? Umeenda kwa mchawi, umeenda kwa mganga. La tubtilanna hudita sihran ya fata bisihri dhalika nushratu ash-shaytani bal bilqur'ani wama yubahu min ad-du'a fahuwa shifa'u liqudrati al-mannani, fahuwa shifa'u biqudrati al-mannani. Kwa hivyo mtu anapokuwa na majini, mtu anapotumiwa uchawi, anapofanyiwa uchawi, ule uchawi na yale majini ayaondoe kwa kutumia Qur'ani na ruqya kisheria. Asitumie hizo ruqya za hawa matabibu wa matapeli na waganga na wachawi. Kwa hivyo fahiya al-asbab au fahiya min al-asbab ash-shar'iyyah idha kanat min al-Qur'an al-Karim mimma sahhat bihi as-sunnah au min al-kalimat al-wadihati allati laysa biha shirkun wala lafdhun munkar. Kwa hivyo ruqya inaposomwa kwa misingi ya kisheria kutumiwa Qur'ani na dua zilizothibiti katika sunna na maneno mazuri yenye kufahamika na matamshi ambayo kwamba hayana ushirikina na si matamshi maovu mabaya, wala lafdhun munkar, basi sawa kabisa na si vibaya mtu kusomewa ruqya kama ile. Tumebakisha jambo moja tu na itakuwa ni kosa la sita, na kosa la tisa takuja kulielezea ni alihtifalu bil mawalid, sawa'un kana dhalika bimaulidi nabii sallallahu alaihi wasallam au ghairihi. Takuja kuelezea katika makosa ambayo kwamba wengi katika Uislamu wametumbukia ni kule kusherehekea mazazi, mambo ya birthday, ima birthday ile iwe ni birthday ya mtume ama ya mwingine, maulidi. Ili pia ni kosa, inshallah takuja kulielezea katika kikao kinachokuja. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.